Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah, hallelujah. What a blessed Sunday, the last Sunday of the month of February 2023. Si nilikwambia mwaka unasonga huu. Mungu ni mwaminifu na anatenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Otherwise uko namna gani? God is good, ameniokoa. And this is a good day. We are before the Lord. God is on our side. Na Mungu anaendelea kutupigania katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mtu aseme amen. Wherever you are, nataka ujue kwamba God is on your side. Na nataka ujue kwamba Mungu anakupenda vile ulivyo. Amen. Na niko na neno la kukutia moyo. Wewe ambaye Mungu amekuwa msaada wako. Unajua huwezi ukajidanganya. Huwezi ukasema ya kwamba Mungu amekuwa msaada wangu all along. Ye tunajua kwamba kuna mahali ambapo wewe unakimbilia msaada. Kuna mtu ambaye umeweka tumaini lake kwako. Unaelewa? Umeweka tumaini lako kwake. Yeah. Na mtu ambaye anajua kabisa msaada wangu vile ambavyo nimefika mahali nimefika Mama Taifa ni msaada wa Mungu. Kama ni kusomesha watoto ni msaada wa Mungu. Kama ni kibiashara, kikazi, kila kitu. Maisha yangu yote ni msaada wa Mungu. Wewe ndiye anataka kuzungumza nawe. Daudi akasema katika kitabu cha Zaburi 27, ukisoma pale mstari wa 7 kuteremka, ya kwamba Baba usiniache, usigeuze uso wako kwangu, usifiche uso wako, maana Mungu umekuwa msaada wangu. All along, daima Bwana umekuwa msaada wangu. Kati vita vikiinuka nimekuona Mungu. Unanielewa? Vita vikiinuka nimekuona Mungu. Maisha yangu yote Mwenyezi Mungu yamekuwa msaada wako Bwana. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kwa maisha yangu kusema ya kwamba mimi ndio nimekusaidia nini na nini na nini, lakini Mungu umekuwa msaada wangu. Umenitumia watu ambao siwajui, hata wengine hawanijui, waje katika njia zangu wanisaidie. You have been my helper. Baba unisaidie, usiniache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nikuambie hivi, wewe ambaye Mungu amekuwa msaada wako, hebu nikukumbushe, imagine hata kuacha. Just remind God, God umekuwa my helper, usiniache, usiniache, usikubali shetani na adui waniangamize. Just remind God ya kwamba Baba umekuwa msaada wangu, watoto wangu wasiaibike, biashara yangu isiaibike, na Mungu atatenda katika jina la Yesu. Na wewe ambao umeweka tumaini lako kwa watu, toka hapo, mtumainie Mungu. Kuna utamu, kuna uzuri, kuna baraka, kuna faida katika kujua kwamba msaada wako unatoka kwa Mungu. Amen. Ubarikiwe.